Sio 200,000. Sasa Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi leo hii imerejesha kipande kimoja cha ardhi chenye thamani ya milioni 100 katika kaunti ya Nakuru. Msemaji wa tume ya EACC Eric Ngumbi amefichua kuwa kipande hicho cha nusu ekari kilichokuwa kimetengewa upanuzi wa afisi za serikali kilinyakuliwa na watu wanne mwaka 1994. Mwanahabari wetu George Keru na taarifa hiyo.
Sehemu hii ya ardhi ilikuwa imetengwa hapo awali kwa ajili ya upanuzi wa ofisi za serikali ya kaunti, mahakama na ofisi za wafanyikazi kabla ya kunyakuliwa na kampuni moja ya kibinafsi. Amri hiyo ya kurejesha kipande hicho ilitolewa hii leo na jaji wa mahakama ya leba Anthony Ombwayo baada ya kubatilisha utoaji wa leseni ya kukodi kipande hicho cha shamba. Ardhi hiyo ilikuwa inamilikiwa na kampuni ya Felsi Enterprise. Watu wengine watatu wakiwemo walishtakiwa.
Tume ya EACC haifanyi tu recovery peke yake, lakini wale ambao katika hiyo process ya kunyakua mali ya umma walifanya makosa ambayo yanatambulika chini ya sheria ambayo ni criminal, wanapelekwa mahakamani baada ya DPP kukubaliana na EACC.
Mamlaka hiyo ya kupambana na ufisadi imesema kuwa imerejesha ardhi ya thamani ya bilioni 4.2 kufikia sasa, huku bilioni 3.6 za pesa zikitwaliwa kupitia njia mbadala ya kutatua migogoro.
Out of 4.2, 3.6 ni watu wamejitolea kwa hiari, wakaja kwa tume wakasema ya kwamba ni kweli mali hii tulionayo tumegundua ni ya serikali, sisi hatutaki makesi kule mahakamani, tusaidiwe turudishe.
Akizungumza wakati wa mafunzo ya kuhamasisha wanahabari mjini Nakuru, Ngumbi amefichua lengo kuu la tume hiyo kurejesha ardhi yenye thamani ya bilioni 9 mjini Nakuru kupitia kesi za mahakamani.
Kama ulipata sehemu yote ya serikali kwa njia ya kifisadi, uwezi ukaimiliki. Tume inaendelea kupeleka kesi mahakamani ili kutoa mali zaidi.
Licha ya mafanikio haya, EACC inasalia kuwa macho, ikitoa tahadhari kwa watu walio na ardhi ya umma kutumia njia mbadala kutatua mizozo ya ardhi iliyopo. George Kieru, NTV, katika kaunti ya Nakuru.
Kutoka nyumbani kwetu kule Nakuru sasa tuelekee eneo la Tana Delta. Wakazi, wakulima na wafanyabiashara wa eneo la Tana Delta kaunti